Kinakwenda kumkaba kwenye koo. Una neema kubwa, kinatoka chini kidogo ya shingo hapa kinakuja juu. So una neema kubwa ya kinabii. Waliona nyota hiyo ukiwa unaoga, tena sijui unakaa karibu na ziwa, naona mtu anaoga, ni wa kike anaoga hii sehemu za nani. Siku uliyokuwa unaoga kwenye maji ya asili, kuna kitu kilikuingia, kuna kitu kilikuingia kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Kuna mtu alikuwa tu anakutafuta akakupata ukiwa unaoga. Baada ya kuoga ukakuta kuna kitu umerudi nacho, na ulikuwa na mwenzako, mlikuwa wawili. Nyanyua mikono yako juu. Kila mtu anasema takeni alama. Unaona maji yanatoka katikati ya shimo. Kuna uchawi unafanyika. Shimo hili ni kama bwawa. Kuna uchawi unafanyika kwenye shamba lake. Sijajua anataka afanyie nini, lakini alimnufaishi. Kwa hiyo kuna uchawi umefanywa pale. Utakapomwomba Mungu, Mungu atafanya. Una haja gani na hicho kitu? Mwamini Mungu. Naongea na mtu, namhitaji huyo mtu haraka sana, namhitaji huyo mtu haraka sana. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Si unajua mashamba ya kwenu yalivyo. Weka mic.
Amina baba, ni mimi asubuhi mama amenipigia simu nalalamika kwamba shamba lake halimnufaishi, limejaa maji na hawezi kulima chochote.
Limejaa.
Msaidie Baba.
Anataka muujiza maji yapungue.
Ndio.
Ona mambo ya ajabu haya, my God. Afadhali aliyempigia Roho wa Mungu makofi na yeye apokee zaidi ya watu watano wajui, kwa sababu ya kusongwa na mambo ya dunia hii. Nyanyua mikono yako juu. Namuona mtu amefungwa, amefungwa sehemu za siri, amefungwa kufuli, damu zisitoke. Kufuli la kichawi halionekani. Yaani wamefunga sehemu za siri na kufuli la kichawi. Pepo amekaa kama kufuli, kwa wanazuia damu zisitoke. Nyanyua tu mikono yako juu. Weka mic. Wewe ni nani? Anafunguliwa.
Asante, asante,
Nasema anafunguliwa.
asante, asante.
Mtu wa Mungu baba huyu anathibitisha unabii, anasema kwamba ana miezi 6 hajazoea siku zake. Lakini pia mama huyu naye anathibitisha unabii, anasema ana miezi 2 hajaingia kwenye siku zake, wanaomba msaada wa kinabii.
Mkataba uliofanyika kaburini kuzika kizazi chake haraka sana na uvunja mkataba. Mkataba uliofanyika kaburini kuzika kizazi chake haraka sana na uvunja mkataba kwa damu ya Yesu. Haraka njia moja. Amen. Mwachie. Yeah. Mnyanyue. Mgeuze. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Namwona mtu mwingine alikuwa pembezoni mwa ziwa au bahari kwenye, akamwona mtu anatembea, baadaye anamwangalia vizuri akumwona tena, na baadaye akamwona mwingine anamwita akiwa anatembea juu ya maji, anamwita. Nyanyua mikono yako juu. Very sensitive, kwa sababu huyu mtu sasa hivi wanamhitaji, ingawa ni mdogo, wanamhitaji. Malkia anayemtokea hajamwonyesha sura yake. Mimi nimeiona sura ya malkia huyu, ana miiba mingi sana, na ana umbo la nyoka katikati, chini ana umbo la samaki. Kiongozi angenisaidia pale, najua hiyo ni sasa hivi watu watulie. Nyanyue. Ehe, Malkia. Malkia, una mkataba gani? Eh? Sasa Yesu anamhitaji. Nyanyue tena. Yesu anamhitaji. Yesu achia. Achia neema aliyo nayo. Achia nyota aliyo nayo. Kwa jina la Yesu Kristo. Naona nguvu zinanitoka zinaenda. Nyanyua mikono yako juu. Kuna mtu ni wa kike, suruali yake nyeusi imeibiwa, wameenda kuitoboa. Na wameitoboa ili wafanye kitu sehemu za siri. Upande wa haja kubwa watafanya kitu. Kuna kitu wanafanya. Ngeuza huyu binti. Kuna kitu wanafanya. Jina lako naanza na J. Wameiba suruali nyeusi, sijui waliiba lini. Nyanyua mikono yako juu. Jilinde na roho ya kuzubaa. Weka imani. Mungu akufungue na wewe. Naona mtu anachana nywele sio za kwake. Yaani una nywele sio za kwako. Unatembea na nywele za marehemu sio za kwako. Kichwa chako sasa hivi ni kizito sana. Kizito mno. Nyanyua tu mikono yako juu. Kwa nini walikuvika hizo nywele? Esther, Esther. Kwa nini walikuvika hizo nywele Esther? Au wewe ni malkia wa nyakati hizi? Kwa nini walikuvika nywele hizi? Sijui ni bibi anaitwa Esther au wewe mwenyewe Esther. Lakini kuna kitu kimejificha kwenye jina lako.
Angalia kichwa chako utaona kinakuwa na shida Esther.
Dada huyu anathibitisha unabii jina la herufi Esther, anasema tokea amesuka nywele hizi anasikia kusumbuliwa na kichwa kwa muda mrefu.
Aseme.
Nasumbuliwa na kichwa kwa muda mrefu, kinaniuma sana mpaka huku nyuma ya mgongo. Naitwa Esther.
Na unaitwa Esther. Oh. Sasa mpe makofi Roho wa Mungu vizuri. Ati akinama anasikia giza, yani akinama. Kumbe yuko uvunguni. Yaani ukinamaga ni kama unaenda moja kwa moja. Giza. Nyanyua mikono yako juu. Kuna mtu ameweka nafsi yako uvunguni. Ndio. Ilete hiyo nafsi. Leta! Kwa jina la Yesu Kristo. Ona nguvu za Mungu. Weka makofi kumsifia Roho wa Mungu. Mpe utukufu Yesu. Tena jamani. Bado makofi sijayaona kwa Yesu. Kwa Yesu. Nafsi yake iko wapi? Iko wapi? Yeah! Yeah. Back, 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 back. Back. Rudi. Rudi. Ona upako wa utajiri unamwagika. Nani anapanda mbegu? Ha? Nani?